Sasa hii ya mapungufu ya fedha, hawa wamejiwekea utaratibu. Iwe mgonjwa umetibiwa, umemaliza, unarudi nyumbani umekwama, huna fedha. Hapa kuna utaratibu. Kuna ofisi hapa za ustawi wa jamii na nimezitembelea. Zamani ilikuwa moja, leo ziko tatu. Moja iko hapo katikati nimeikuta, nyingine iko kule kwa watoto wadogo, nyingine iko huku. Kwa hiyo mgonjwa anayepata tatizo la upungufu wa fedha anatakiwa kuandika hiyo barua ikapitishwa na ustawi wa jamii, unaruhusiwa. Lakini wakati mwingine kwa sababu ya ugeni wetu hilo ndio kwa tulijui, na ndio kwa sababu nimwambia mkurugenzi mkuu awaambie kwamba hapa kuna idara, kuna hospitali, ofisi tatu za maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii. Ukikwama andika barua kueleza kwamba mgonjwa wangu ametibiwa, atakuwa kulipia hili, lakini kwa leo sina, nayo nusu, basi unaruhusiwa. Yuko mtu alilalamika kwenye klipu, oh, mimi na mwili ndugu yangu amefariki, nimezuiwa kwa sababu ya milioni 1. Kumbe alikuwa hajajua kama hapa tuna utaratibu. Ukipata tatizo hilo unaenda ofisi ya ustawi wa jamii, unaeleza, unaandika barua. Mkurugenzi mkuu amesema barua ile inamsaidia yeye kwenye ukaguzi wa mahesabu kusema Juma Abdalla alikuja hapa, alipata tatizo, akafiwa na ndugu yake, hakuwa na fedha, tulimruhusu kwa sababu alituandikia barua hii na hajalipa, ameahidi atalipa kidogo kidogo. Inamsaidia yeye kuwa salama kwenye ukaguzi wa fedha. Utaratibu ni huo. Tulimkuta leo ni mmoja tu. Niliwauliza, je, kuna mtu amekwama hapa kutoa mwili? Hapana. Kuna mtu yoyote anadaiwa kwa sababu ya mwili? Hapana. Akatoka mmoja tu. Mimi natakiwa kulipa 900,000. Nimetoa 4 bado 5. Lakini wamenielekeza niandike barua na nimeshaandika barua, naambiwa saa 8 nitapata mwili. Kwa hiyo mbona ni kuelewa. Kwa hiyo tunasema mkikwama msisite kuwauliza. Hata ukimwona daktari anapita, muulize, daktari hapa pakoje? Mimi na hili nifanye nini? Atakuelekeza. Wote hao wanaelewa utaratibu. Kwa hiyo nawashukuru kwa maelezo yenu. Lakini nashukuru kwamba mmekuwa wazi, mmeeleza. Hata kama ulikuwa hujajua lakini umeeleza wazi. Lakini nawashukuru sana, mmekuwa wazi kwamba hospitali yetu haina rushwa. Na nyinyi mnajua rais wetu amesisitiza swala la rushwa hataki kuliona popote. Na ndio kazi tunafanya sisi wasaidizi kufuatilia kama je, kuna mtumishi anakula rushwa? Au wanaume wetu kuwakuta huwa tuwasamehe kwa sababu wao ni wauaji. Wao wanaleta athari za watu kutopata tiba kwa sababu eti unataka kupata rushwa. Sasa Muhimbili hakuna hilo jambo. Nashukuru. Kwa hiyo ziara yangu nahitimisha hapa kwa kueleza kwamba nimepata fursa ya kuzungumza na wananchi, wauguzi na wagonjwa, yaani wale ambao wanauguliwa na wagonjwa wenyewe. Kila mmoja ameeleza namna hospitali hii inavyotoa huduma. Na nilipokuwa naingia mwanzo nilipata maelezo na mkurugenzi mkuu maboresho yaliyopo ya huduma za hapa Muhimbili. Wewe niwahakikishie serikali yenu hii inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeleta fedha nyingi hapa kwa ajili ya kuboresha, kununua mitambo ya kupima magonjwa mbalimbali, tena ile ambayo tulikuwa tunaung'ang'ania mmoja watu wengi, sasa ni mingi. Kama nilivyosema, MRI, CT scan, X-rays iko karibu maeneo yote.